Huo hali gani mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Imani Hai TV? Karibu katika kipindi cha historia ya Ijumaa Kuu, na leo tukiwa kipindi cha 10 tangu tulipoanza kukuletea mlolongo mpangilio wa vipindi hivi, na bado tunaendelea na mada yetu kubwa ambayo inasema maneno 7 ya Yesu msalabani. Na leo tuenda kuliangalia neno la tano ama sentensi ya tano. Alitamka maneno haya: nina kiu, nina kiu. Hapo napata neno ambalo nitalitumia kama mada yetu katika kuelezea haya ninayotaka kuyazungumza siku ya leo, kwamba kiu ya Yesu. Kama unaandika, andika kiu ya Yesu. Kutokana na ukweli kwamba Yesu alimwagika jasho jingi, moyo ulitaabika kusukuma damu ambayo haikuwa inasambaa kwa namna ya kawaida katika sehemu za mwili. Mapafu yake yaliharibika. Alihangaika sana kuvuta hewa, na kwa vyote vile sehemu za mwili, organ za mwili, tishu za mwili zilitindikiwa maji. Ndipo hitaji la kuomba maji linajitokeza. Kama tulivyokwisha kuona hapo juu, tunaweza kukiweka kiu cha Yesu katika namna mbili. Mosi, kiu cha kimwili kama nilivyoeleza hapo juu. Pili, kiu cha kiroho. Mheshimiwa Padre Faustin Kamugisha katika kitabu chake cha Utukufu wa Msalaba, Utukufu wa Msalaba, ameeleza vizuri mno aina hizi mbili za kiu cha Yesu. Ameeleza kama ifuatavyo: kiu cha kimwili ama kiu ya kimwili. Kiu ya kimwili bila shaka ilikuwa ni kali. Alipoteza damu pale bustanini Getsemane, alipigwa mijeledi, alivishwa taji la miiba na mwishowe aligongelewa misumari pale msalabani, kama tunavyosoma katika Zaburi ya 69 aya ya 21. Nami nilipokuwa na kiu wakaninywesha siki. Tunasoma pia katika Injili ya Yohane sura ya 19 aya 29. Kulikuwako huko chombo kimejaa siki, wakati ya sifongo iliyojaa juu ya siki, juu ya ufito na hisopo, wakamwelekea kinywani, wakamwekea kinywani. Siki ni nini ndugu zangu? Siki ni maji ya matunda au nazi yaliyochachushwa makusudi, ambayo yalitumika kuongeza na baradha katika baadhi ya vyakula au kwa dawa. Siki pia ni aina ya kilevi kichungu mno kilichokuwa kinapatikana kwa wingi wakati huo wa miaka hiyo ya Wayahudi, lakini kilevi hiki kilitumiwa sana na Warumi. Najua kazi ile ya kusulubisha mtu sio mchezo. Kwa hiyo wengine walikuwa wanajitoa akili kwa kunywa vilevi vikali kama hivyo ili waweze kumsulubisha mtu ipasavyo. Sifongo yenyewe ni kama vile tunavyofahamu dodoki, Dodoki. Sasa si dodoki katika Kiswahili chetu cha sasa hivi tutasema labda sponge, kama sponge ambayo ukitumbukiza kwenye maji, kwenye vimiminika inafyonza. Kwa hiyo wanaosema walimpa siki, manake walichovya labda kwenye sifuria ama kwenye vibakuli, wakaichovya na hilo dodoki ama hiyo sifongo, wakaiweka juu ya mwanzi, wakamwekea mdomoni. Mtu ana kiu, wanampa sifongo. Mtu ana kiu, mtu akiwa na kiu anapewa maji, sio pombe, sio siki. Kumbukeni Bwana wetu Yesu Kristo alitibu kiu za watu wengi.
Aliwatibu watu wengi waliokuwa na shida na mahangaiko mengi, wagonjwa akawaponya, vilema akawarudisha katika hali ya uzima, akafufua wafu, kina mama yule alikuwa anatokwa na damu miaka mingi tu, watu waliokunjamana vibiongo, mapepo akayatoa na kadhalika. Alitibu kiu za watu. Mungu alitibu kiu ya wana wa Israeli jangwani walipolilia kuomba maji kule Meriba, Masa na Meriba. Musa akapiga mwamba ukatoa maji. Leo Kombozi anaomba maji, nina kiu, wanampa sifongo, wanampa pombe, wanampa siki. Inafurahisha, lakini sasa tuone binadamu jinsi tulivyo. Tunatendewa mambo mengi na Mungu, badala ya shukurani tunafanya kufuru. Sasa kiu ya Yesu ya kiroho, anaeleza hivi Padre Faustin Kamugisha: kuona kiu ni ishara ya hitaji la mabadiliko, ni ishara ya kutokuridhika, ni hali inayomfanya mtu ambaye anatamani kuendelea na kuwa bora kuliko alivyo sasa. Kiu hiyo inasukumwa na chemichemi ya upendo. Kiu hiyo ya upendo ni upendo wenye nguvu unaozidi mauti, upendo wenye tuzo ya upendo. Ndugu wapendwa, kutokana na kiu cha Yesu tunaalikwa kwamba hata na sisi tuwe na kiu ya kumtafuta Mungu, tuwe na kiu ya kutimiza mapenzi ya Mungu, tuwe na kiu ya kufanya mambo mema mazuri ya maadili, mambo mema mazuri ya imani. Tuwe na kiu ya kutimiza majukumu yetu, kila mmoja katika mazingira yake, kama baba, kama mama, kama kiongozi, kama mwanasiasa, kama daktari, kama mfanyabiashara, kama tu askari, na kila mmoja awe na kiu ya kutimiza haki. Kumbuka Bwana wetu Yesu Kristo alifundisha katika zile heri za mlimani, heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Lakini pia kiu ya kupenda kukaa mahali patakatifu, kiu ya kupenda kumtafuta Mungu, kufanya tafakari naye, kusoma neno la Mungu. Kiu kama anayoisema Mfalme Daudi, nina kiu nawe ewe Mungu, Mungu wangu uliye hai, ni lini nitafika kwako nikuone? Kama ayala aitamanivyo mito ya maji, ndivyo na nafsi yangu inavyokutamani wewe. Anasema nafsi yangu imekuwa kavu kama nchi kavu, ina kiu kama nchi kavu isiyo na maji. Kwa hiyo tuwe na kiu ya kumtafuta Mungu, kufanya mapenzi ya Mungu. Tunapoitwa kwenda kwenye semina tuhudhurie kwa wingi, tunapoitwa kwenye mafundisho tuende kwa wingi, tunapokuwa kwenye mazingira ya kazi tutimize kazi zetu kwa uaminifu, kwa uadilifu, kwa ujasiri, kwa ufanisi. Tuwe na kiu ya kuwa watu bora, tuwe na kiu ya kutafuta utakatifu, na huo ndio wito wa wote. Tuwe na kiu ya kutafuta utakatifu. Ningeweza kusema mambo mengi, lakini muda nao pia sio rafiki na mabando yetu wengi tunayahurumia. Basi nikutakie tafakari njema tukiwa katika juma hili kuu. Uendelee kuwa na kiu na shauku ya kujiandaa vyema kuiadhimisha Pasaka. Mungu akubariki. Asante.